Safi mtazamaji, mapema mwaka huu kuliweza kupendekezwa kubomolewa kwa kanisa la mchungaji Pastor Ng'ang'a, ila habari njema zimeweza kuwasili katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Hii ni baada ya uamuzi mpya ambao umeweza kufanywa na mahakama kuthibitishwa ya kwamba kanisa la mchungaji Pastor Ng'ang'a lipo katika njia sahihi na salama kulingana na jinsi ambavyo aliweza kujitetea dhidi ya kesi iliyokuwa imeweza kuwasilishwa hapo awali ya kwamba kanisa la Neno Evangelism liliweza kujengwa katika kiwanja cha serikali, ila hilo sivyo jinsi ambavyo Pastor Ng'ang'a aliweza kufunguliwa mashtaka hapo mbeleni na pia kanisa lake kutishiwa kubomolewa. Na habari njema ni ya kwamba mchungaji Pastor Ng'ang'a yupo huru kuendelea kusambaza huduma zake katika kanisa hilo la Neno Evangelism ambalo limeweza kujengwa katika jiji kuu la Nairobi, na pia ni kutoa hofu kwa waumini wote wa mchungaji Pastor Ng'ang'a walioweza kuhofia kanisa hilo kubomolewa. Ushindi huu kwa kweli ni wa kujivunia kwa furaha kwake Pastor Ng'ang'a. Sote tunafahamu kwamba idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wametokea kuwa na urafiki wa dhati na mchungaji huyu Pastor Ng'ang'a kwa njia anayozidi kuitumia kuwasilisha neno la Mungu siku baada ya siku. Hivyo basi ni wazi kwamba Mungu ameweza kujibu maombi yake aliyoweza kuyaomba ili aweze kusalia katika kiwanja kile na kuendeleza huduma ambazo ameweza kuzitoa kuanzia miaka ya hapo awali. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi kwa ushindi huu ambao Pastor Ng'ang'a amezidi kujivunia na kujizolea kwa uamuzi uliotolewa na mahakama? Tufahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section na pia subscribe katika channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.